Ya furaha. Dhambi ya kwanza ni uchungu wa moyo, bitterness. Yaani mtu anakuwa bitter, anakuwa na uchungu wa moyo. Akiona rafiki yake au jirani yake anacheka, yeye anakuwa na uchungu, mbona linacheka? Akinua baisikeli, yeye ana uchungu, anaita majina umkwechi. Hii ni dhambi dhidi ya furaha. Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 31 anasema, ondoeni uchungu wote, hasira, ghadhabu, ugomvi na matusi pamoja na kila aina ya uovu. Ondoeni uchungu, bitterness, hiyo ni sumu, hiyo ni sumu. Ndio maana kanga za wakina mama zimeandikwa chuki humchoma anayeitunza. Dhambi ya pili dhidi ya furaha ni wivu. Kamunobere yagitunga tabire. Mtakatifu Augustino alisema wivu huleta huzuni badala ya furaha, kwa sababu hujenga chuki na kutoridhika moyoni. Dhambi ya tatu ni kununa. Kununa, kututa. Batali mwatusire kawini na yendo gwina. Unajua katika kitabu cha Hesabu kuna sala waga tunaisali hata tarehe 1 Januari. Mungu akuinulie nuru ya uso wako. Nuru ya uso wake, nuru ya uso. Nuru ya uso ni tabasamu. Mtu ambaye anatabasamu tunasema aina mwili wa uso, anagiza kwenye uso. Sasa kutotabasamu kuna kufanya ukose furaha katika maisha. Wewe tabasamu. Ndivyo wanaimba, si kwa sababu wana chakula, ni kwa sababu wana wimbo. Mwambie jirani yako smile. Mama Teresa wa Kalkuta anasema upendo unaanza na tabasamu. Mimi kuna tabasamu ambalo huwa silitoi, nalitoa mara moja kwa mwaka. Nilimtolea mgonjwa hospitalini likamchanganya. Nilipofika mlangoni nikakohoa, akasema naam father, unaniita? Basi niamwita tu nitabasamu, nilimwacha solemba. UREJESHO WA FURAHA. Leo tunaomba urejesho wa furaha. Kama divai ilipoisha palikuwepo na huzuni, na Bikira Maria akasaidia. Sasa furaha inapatikana wapi? Furaha inajificha katika Mungu. Mtakatifu Augustino alisema hatutulii, tutatulia katika Mungu. Watu wanatafuta furaha, lakini furaha kamili tutaipata kwa Mungu. Hatutulii, tutatulia katika Mungu. Katika biashara utafanya, utatafuta pesa, lakini furaha kamili utaipata katika Mungu. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema Mungu hataki tuwe na huzuni, bali anataka tuishi kwa furaha ya kweli inayotoka kwake. Pili, furaha tutaipata katika Kristo. Kuna baba mmoja anaitwa Tora alisema kuna furaha zaidi katika Yesu ndani ya masaa 24 kuliko iliyoko duniani ndani ya siku 365. Nimezijaribu zote. Papa Francis anatuasa Yesu hubadilisha uchungu wa maisha kuwa furaha ikiwa tutamruhusu atusafishe na kutujaza neema yake. Unapomaliza kuungama unakuwa na furaha. Ndio maana wito wa Bikira Maria kule Rudi alisema fanyeni toba, fanyeni toba. Kuna padri alikuwa anaungamisha ana watu 50, padri mwingine ana watu wawili. Nikauliza, mbona huyu padri ana watu wengi 50, huyu ana watatu vipi? Huyu ni popular, ni maarufu vitu gani? Wakaniambia hapana, huyu padri aliye na watu wengi ana matatizo ya kusikia, sikii vizuri. Yaani watu wanaogopa hii sakramenti. Ukimpata padri ambaye hawezi kusikia vizuri. Tunapoungama panakuwepo na urejesho wa furaha. Ndio maana Bikira Maria alisema fanyeni toba, fanyeni toba. Tunapata furaha katika Bikira Maria. Ndio maana katika litania anaitwa sababu ya furaha yetu. Padri mmoja alikuwa anafanya Anafanya mazoezi, kimbia kimbia. Sasa gari la wagonjwa likampita, padri akasimama akasali Salamu Maria kumwombea mgonjwa. Yule mgonjwa akawa na maono, akaiona sura ya padri inamwombea, Salamu Maria umejaa neema. Walipofika hospitalini wanataka kuleta ka kitanda kumweka, akainuka akatoka kwenye gari akatembea, alikuwa amepona kabisa. Sababu ya furaha yetu, sali Salamu Maria. Biblia inasema moyo wa furaha uungarisha uso, lakini uchungu huvunja moyo. Mithali 15:13. Mama Teresa Kalikuta mtakatifu anasema furaha ni sala, furaha ni nguvu, furaha ni upendo, furaha ni neti ya upendo ya kuwavua watu.